Alexander TV for professional update.
Ya hivi tulipea tuulize kitu kimoja kwanza, tusaidie wana.
Ndio.
Hivi unaweza kuongea barabara kwa Kabwe?
Ya ina shida. Kabwe,
Barabara ya kwa Kabwe.
barabara kwa Kabwe. Kuhusiana nini sasa?
Iongee kwa haraka haraka, barabara ya kwa Kabwe.
Hata na wewe. Haya, Baraka. Baraka. Baraka, njoo nikwambie. Angalia, angalia, so no, subiri kwanza. Baraka, unaona huyu? Mama.
Yeah.
Kwa umenikataa Wizzy Gang eti.
Ah, Wizzy Gang ni mjinga tu, ana kitu.
Wizzy Gang nani baba?
Mjinga ana kitu.
Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja. Mimi sijankataa Wizzy Gang na sijankataa Anko Vyuma. Wote ni marafiki zangu. Sasa wewe umenikataa mama yako, unakubali.
Anko Vyuma nani?
Wewe unakataa mama yako. Unakubali Wizzy Gang.
Wewe.
Atakupunguzia mshahara Anko Vyuma.
Anko Vyuma nani?
Atakupunguzia mshahara Anko Vyuma.
Anko Vyuma ndio ule. Ay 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 ay.
Amemkumbuka sasa.
Mungu wangu.
Haupati chochote pale mwanangu. Yaani wewe umekubali mama yako afe.
Tulia wewe, acha upuuzi.
Sasa nani?
Anko Vyuma ndio nani? Ndio ule boss wa Wizzy Gang.
Huyo huyo.
Ndio huyo? Ah, mimi nakubali ule bwana bwana. Sana.
Kwa unakataa mama yako.
Mimi bwana ule acha ule.
Unakataa mama yako.
Ule mkali acha.
Mwanangu, yaani unakataa mama yako.
Sijakataa mama lakini ule nakubali.
Achagua mmoja, mama au bosi yule.
Eh bwana. Sasa ni moja tunachangia watu watatu hujui.
Allah.
Ah, maisha haya akaambia tu na vijana maovyo sana.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina yetu MS Mwaga Sombe wa Hunu ananiita Mwaga Kisamvu. Ya, tuko maeneo fulani hapa, maeneo ambayo inatulia, kuna upepo. Ya, ni maeneo gani hiyo? Location, Anko Vyuma kwa location. Na tuko na vijana wakali sana hapa wanakubalika hapa kwetu. Labda tuwafahamu kwa majina. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Yende kabisa.
Unaitwa nani?
Kifaru wa blue Dingo.
Dingo.
Kabisa. Kifaru baba. Unajua Dingo mwenye jina. Naitwa Kifaru bana.
Ah, nifikira labda Dingo.
Yeah. Dingo.
Brother Dingo labda ndo amekupatia kifaru mabulo.
Dingo kabisa ndo amenirithisha hili jina.
Ah, hongera sana.
Kabisa. Asante.
Okay. Ya, mambo vipi?
Fresh uko.
Uko fresh?
Niko poa.
Na umetulia sana hapa.
Kawaida bro.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bad Genge.
Badigere.
Yeah, Bad Genge.
Ameweza kusema jina lake. Unaitwa Badidele. Badidele. Tusikie kwanza.
Badigenge. Nani?
Bad Genge. Yeah.
Yaani mabati ya magenge. Zile bati za nyumba.
Wale wauni ndio sisi.
Wale wauni wauni.
Yeah.
Ndio yeye wauni wauni.
Eh, wale wakorofi ndio sisi ya. Yeah.
Wakorofi.
Yeah.
Ya, tunakuona maeneo fulani hapa location kwa Anko Vyuma. Ya, kuna mishe gani hapa?
Ah, mimi kwanza nilikuwa napita, nikaitwa na ndugu yangu hapo huyo. Nilikuwa naenda kuoga hapa akaniita bana, njoo kwanza tufanye interview hapa. Ndio maana nimekuja.
Kuna mheshimu, mfanye kazi kidogo hapa.
Ah, nimemheshimu sana ndio maana nimekuja.
Anaitwa nani huyo?
Huyo anaitwa
Makiambe.
Rafiki yako amfahamu majina?
Makiambe.
Makia. Jina yake yani bwana nipe jina halisi ya kwako. Yaani
Tabisha.
Umesahau.
Tabisha.
Unaitwa Tabisha.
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 Aya, hapa Tabisha hapo ndio ameniita hapa nikuje nifanye interview naye.
Kumbe hakuna urafiki hapo una.
Ah, ni ndugu yangu anafanya kazi vizuri na mkubali.
Yeah. Anaitwa nani?
Kwenye wanaturu pale mimi namkubali.
King of comedy.
King ya Kifaru hapo hapo.
Rudilia
Uanzie pale
Ah,
King.
mwanzo.
King bwana mimi najua Kifaru tu hapo nakubali.
King.
Kifaru nakubali kwa Kifaru.
King Mablo.
Ya, hapo kwa Kifaru hapo nakubali.
Ukirudilia hiyo King.
King Mablo is Kifaru.
Yeah,
Yeah.
sasa ndugu yangu, hapa tunakuona location.
Ndio.
Kwanza shilingi ngapi umepata hapa?
Yaani hapa nisidanganye, mimi waga siongeagi bei ambayo nalipwaga, kwa sababu nikiongea bei ambayo nalipwaga huenda kulikuwa hapa, huenda nimepewa 50,000, labda kuna mwingine anatarajia kunichukua kwa 100,000. Sasa so fresh niongee bei yangu mimi. Yaani hiyo ni siri yangu mimi na mke wangu pamoja na ule mtu ambaye tunalipana. Hali kama hiyo. Yeah.
Ndio maana unatuficha.
Yaani mimi siongeagi bei yangu kabisa. Yeah, wanda hapa nimetumika bure hujui. Kwa sababu Anko Vyuma mtu wangu sana, na isitoshe Anko Vyuma waga ananikubali, hakuna location Anko Vyuma ameitumika bila kunishirikisha.
Okay.
Yaani kazi moja na kanipenda na akawa ananichukua kwenye hatua zake nyingi. Kwa hiyo waga siongeagi bei yangu ambayo nalipwaga na msanii yote yule, sijawahi kuongea.
Okay.
Na sitakaji kuongea.
Unahisi tatizo ni nini sasa?
Waga sipendi kwa sababu nikiongea kama nilivyokuambia, nikiongea hapa nimepewa 30,000, 50,000, huenda kuna nene niandalia laki, kwa sababu kuna wasanii bado sijafanya nao na nataka nifanye nao.
Okay.
Huenda watakuwa wameniandalia kubwa kuliko hiyo. Kwa hiyo mimi siongeagi. Akaja akajua hii 50,000, kumbe mimi nampa 60. Hali kama hiyo.
Yeah, kwa nini sasa uwe kwenye location za Anko Vyuma na sio mwingine?
Mbona naingia nyingi tu. Yaani hapa kambini sijui kama kuna comedian anayechukuliwa kama mimi. Yaani mimi nachukuliwa na wasanii wengi kwa sababu ubora wangu wa kazi sijikatai na siwakatai. Kwa hiyo nafanya brand kubwa na nafanya kitu kikubwa sana. Yeah. Hali kama hiyo.
Okay. Ya tunaelewa siku hizi Wanyaturu kimya sana. Tatizo nini?
Hatupo kimya. Mbali naweza nikasema ukimya upo kwa sababu wasanii hawajionagi kama hapo kimya. Na msanii hajionagi kama amezima na comedian hajionagi kama amezima ama yupo kimya. Tupo kimya kwa jinsi ambavyo hali haijakaa sawa kiupande wetu, naweza nikasema hivyo. Na haijakaa sawa, kuna mapungufu pungufu kidogo yatathaishwa, ataweka poa tu hivi soon, lakini wiki hii tunaingia location. Tulikuwa tunamsubiri, si tulitaka tufanye kazi na Kasi ya, lakini tulifeli kwa sababu Sida alituambia wiki hii anakuja. Kwa hiyo ndo tukaona tuwezi tukamwacha askana wetu ama Keni wetu. Kwa hiyo siku hizi tu tunaingia location kwa sababu ataingia hapa kambini leo.
Okay. Ya, kuna kazi ambayo tumeiona mmefanya na Wasolokoto Comedy. Hongera sana, mmefanya vizuri.
Ya, shukrani sana.
Ya. Kama shilingi ngapi pale mmefanyia?
Yaani mimi pale siwezi nikakwambia. Kwa sababu yale ni makubaliano na ambaye anaweza kataka afanye kazi na sisi atakuja, tutakubaliana kama tulivyokubaliana na wakina Solokoto. Na kingine ulipo
Ya, twende.
Na kingine ulipojua usipojua unapojua ya kwamba mbona muulizi jamaa nini tena nimeng'ang'ania?
Amefurahi sana Baraka.
Yaani nimeenjoy yake Mungu.
Yeah. Sasa Baraka.
Naam.
Ya, hivi tulipea tuulize kitu kimoja kwanza, tusaidie wana.
Ndio. Ya, ina
Hivi unaweza kuongea barabara kwa Kabwe?
Kabwe,
Barabara ya kwa Kabwe.
Barabara kwa Kabwe. Usana nini sasa?
Iongee kwa haraka haraka. Barabara kwa Kabwe.
Hata na wewe. Haya, Baraka. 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 Njoo nikwambie. Angalia, angalia. So no, subiri kwanza. Baraka, unaona huyo? Huyo hapa si tupige. Kuanzia yeye, mimi, sisi wote pamoja na tena macho hivi tena nataka kwenda nenda na mmoja upo.
Unaona huyu? Huyu hapa anataka kuchanganya.
Muulize, lakini tunaomba tu useme tu usiniangushe mimi kama komediani wako, yani mimi kama mchekeshaji wako ambaye nakukausha mbavu kila siku.
Brother, So hata mimi naye nichekeshaji.
Tutakuomba.
Hata wewe nani?
Njoo, njoo, hata na wewe ni mchekeshaji.
Hata wewe nani?
Sasa wewe nani mchekeshaji?
Bwana. Yaisha hayo.
Wewe nani?
Achana hiyo.
Nataka nifanye kitu labda naweza nikakuchukua pamoja.
Hivi kuna
Wewe nani?
Tuko pamoja.
Wewe nani sasa?
Wewe nani?
Mimi.
Mse.
Mcheke?
Angalia usijikatae kaka.
Yeah, wewe?
Wewe angalia brother, usijikatae, mimi ndo nakuomba Hata na wewe nani?
Achana hiyo bwana. Hiyo imeenda Sasa bro, angalia, Na naomba usikilize kitu kimoja.
Haya.
Bwana.
Yeah, hivi kuna tofauti gani wa 0 na 0?
0 na 0?
Yeah.
Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Yeah.
Kivipi?
Hakuna tofauti tu.
Kivipi?
Mimi nakwambia hakuna tofauti.
Hapo ufafanue sasa.
Yaani hicho nakwambia wewe kubali.
Sasa blaza, oya blaza Kabwe, mimi nataka nikuulize kitu, tusikupotezee muda. Mimi ndo nimekuita na mimi ndo nimetaka tufanye interview kama hivi. So wewe unakubali Wanyaturu? Naona nikubali king. Basi kitu nitakwambia kimoja hapo unisikilize. Ningeomba tu ongele barabara kwa ile barabara kwa Kabwe ile.
Barabara kwa Kabwe.
Uiongee tu basi.
Barabara kwa Kabwe.
Unyama sana. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Huno na niita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kupiga mwingi na vijana ambao wanakubalika hapa kwetu, anaitwa Dennis Kifaru, bila kumsahau
Bade Genge.
Ya, sasa tunapata leo kitu kimoja. Ya, kwa sasa hivi tunaelewa ya Anko Vyuma pamoja. Ya, sawa, tunapata leo kitu kimoja.
Unakauka jamaa. Yaani jamaa anakauka. Kumbe lakini mpo. Mimi nilikuwa nafikiria ni sisi tu akina Anko Vyuma.
Tulia, tulia.
Eti na imani atajieleza, atajieleza wewe tu.
Bwana, brother.
Ya, tunapata leo kitu kimoja. Tunapata leo kitu kimoja. Ya, kwa sasa hivi Anko Vyuma pamoja na Wizgenge vita ni vikali sana. Ya, wewe kama wewe unamkubali nani?
Mimi ushauri wangu wa haraka haraka, Anko Vyuma na Wizgenge, kitu ambacho naweza nikawapatia, wajishauri kwa spidi. Yaani unajua bifu ni kitu kikubwa na bifu ni kitu ambacho kinaleta maendeleo, ila wao wanastahili kwanza waipange. Wapange ngumi ikiwezekana. Na sometime Wizgenge yale maneno wagombana hata kidogo.
Wagombane.
Na sometime tena Wizgenge kuna maneno anayoongea waga ananikosha sana. Napendaga. Lakini mimi nitaomba tu kitu kimoja. Wasikate mguu kama walivyokatwa kina fulani. Waendelee hivi hivi.
Wakina nani hao?
Ah, mimi siwataji.
Wanani?
Nawajua. Na siwataji.
Wanani hao?
Siwataji. Mimi siwataji kabisa. Bali.
Maneno gani ambayo anakukosha kwanza?
Maneno pale unajua jamaa ameimba maneno mazuri. Na mimi sio eti mpaka niyataje, ila nishafanyia challenge hapo kwenye TikTok yangu kule.
Maneno gani hayo?
Watu wakiangalia watagundua tu ni maneno gani nimeyapenda.
Sasa tunapenda tufanye kitu kidogo kwanza.
Ndio.
Ya kwenye TikTok yako tunaona umefanya kitu kikali sana. Sijui pale unaomba afu tena unaita watoto zako wanakuja pale sijui. Mbea lala kwanza ngo kafanye kwanza kaka kitu tuamini kama sio edit.
Kale ka kitu kale ka kitu ya acha nikuonyeshe.
Yeah, anzisha kidogo tu. Yeah.
Nani tena mtu wangu?
Bati genge ya.
Bad Gang, okay. Asante Yesu uliye mbinguni. Bad Gang usicheke.
Yeah.
Bado anacheka.
Hujanipa.
Asante Yesu Baba uliye mbinguni. Wewe ndio uliyesababisha sisi hapa tukawepo. Mungu, tunakwenda kukuomba uweze kutujalia pamoja na familia yangu. Siwezi kukubali nguvu zote za Sakina. Sakina.
Sakina eh.
Mwambi mbola tangolo sama mbalala to anje. Asante Yesu, hauna usiku wa magiza unakuwa Badi Genge. Obe oni manda na mlango ala mlamule bwa la ningela on.
Ah,
Unaona kali kama hivyo yani. Ya nitaomba sana watu wazidi kutufuatilia.
Okay.
Tunazidi kupambana kwenye akaunti zote zile za ambazo tunajua kunaenda kazi. Kwa suni wasubiri kazi kwanza, Wanyaturu wata enjoy ekombwa mabwe.
Okomba mwa.
Ipo itakuwa wote tu siku hizi.
Hongera sana. Ya tunapenda tuelewe kati ya Anko Vyuma pamoja na Wizgenge unamkubali nani?
Anko Vyuma na Wizgenge kama namkubali nani hapo, mimi naweza nikasema wote wale ni marafiki zangu.
Okay.
Kwenye simu yangu hapa nina video za mimi na Wizgenge tuna enjoy life. Hapa kwenye simu yangu nina video za mimi na Anko Vyuma tuna enjoy life. Kwa hiyo wote wale ni machali zangu. Ukija ukiangalia Shai Onde la mle nilifanya kazi, mimi ndo nilikuwa rafiki yake ya Wizgenge, tunaenda kumtombokea mtoto wetu. Tena ukija kuangalia kwenye hii kazi ya Frank Shon ya dunia walimwengu.
Walimwengu.
Walimwengu tena mimi ndo mganga mle tena chale yake ya Wizgenge hivyo hivyo. Nimeenda kwa sababu ya Wizgenge na shooter director Seba. Ndo amenipa content. Ukija ukiangalia tena yani kazi nyingi tu nishafanya nao watu. Kwa mimi hao waga wote naweka kwenye mstari mmoja. Ya ni watu wangu kabisa, yani simkatai hata huyo.
Hata mmoja.
Wote watu wangu.
Ya sasa wakikushikia bastola wanakuambia kuwa hapa kama hujataja mtu ambaye unamkubali hapa tunampiga mama yako bastola. Unaweza kukubali mama yako afe kweli?
Mimi naweza nikakubali mamangu kufa kwa sababu Mungu akishapanga mamako anakufa, atakufa. Mungu akishasema atakufa, atakufa.
Yaani unakubali mama afe kisa usiseme ukweli kati ya Uncle Vyuma na Wizgenge kabisa.
Sio ndo ujue sasa kitu, ndo ujue kitu, ndo ujue kitu.
Yeah.
Na Mungu akishasema mama yako afi. Yaani hata useme hivi eti Mungu si amesema mama yako afi, hatakufa. Yaani hata wewe useme eti mimi nampenda Uncle Vyuma, mimi nampenda Wizgenge. Eti ndo hapo sasa hatutamuua, tunamwacha mama yako. Na Mungu kwa shatiki mama yako hapo hapo atakufa. Lazima atamuua. Kwa hiyo mimi hapo nakwambia mimi siwezi nikataja kwa sababu hata mfano utokeaga na itoka itokeagi, mamangu ataishi miaka yote mpaka atakapozeeka.
Mpaka milele.
Ukasema mama yako uko ridhaa mama yako afe.
Mimi sijasema kama nipo ridhaa. Mbali mimi sijasema nipo ridhaa.
Uko ridhaa mama yako afe sio?
Nimesema hivi, mamangu ni lazima atakufa. Umauti sio yote lazima tutauonja. Kwa hiyo mimi siwezi nikatishia.
Hapo ndio umeeleweka hapo.
Uliza sasa.
Nikuulize. Ah, wewe usiombea mama yako afe bwana ndugu yangu. Acha mambo kama hayo.
Haujaniuliza, umeniambia. Uniulize.
Nikuulize kitu gani? Kitu gani nataka nikuulize?
Wewe si umeniambia kama sijui mama yangu nini?
Ah, mimi nakwambia hivi usiombee mama yako afe.
Mimi sijaombea mama yangu kufa.
Ah?
Na mimi nampenda mama yangu.
Uko ridhaa kwa sababu ya mtu mmoja mama yako afe.
Ya sasa ni hivi, labda tuelewe kitu kimoja.
Kwa sababu ya mtu mmoja. Eh.
Labda usipende kupelekesha kusana. Ni hivi, nimemuulizia hivi sana kuulizia wewe sasa.
Yeah.
Kati ya Wizgenge na Uncle Vyuma unamkubali nani?
Hapo ndo na mimi napasubiri.
Hapo.
Mama yako anashikiwa so basi kitu kipo hapo.
Mimi Wizgenge nampenda. Wizgenge.
Yaani wewe unakubali mama yako afe, Wizgenge aishi.
Ah, hajaongea mama hapo. Wewe uelewe kwanza swali.
Wewe hujaelewa swali. Wizgenge wewe unamkubali mama yako afe, unamkubali Wizgenge ndo mama yako.
Ah, Wizgenge ni mwanamume kama mimi. Sawa.
Sasa mama yako ni mwanaume naye kama wewe.
Angalia.
Naulizia hivi, kati ya Wizgenge na Uncle Vyuma unamkubali nani?
Yeah. Anko Vyuma. Mimi nakubali nani Wizgenge.
Amemkataa mama yake. Unaona tena anamkataa mama yake live. Wewe unamkataa mama yako, unamkaneje mama yako?
Hapana, wewe unamchanganya. Wewe umekataa. Eti wewe umesema hivi, wewe huwezi ukakubali hata umoja kwa sababu gani?
Shida.
Unaona hapo wote tunawakubali. Nikasema hivi sasa tutie bastola hapo sasa.
Yaani kwa hiyo lugha hiyo lugha ambayo ilianza mwanzo mama au?
Yeah.
Ndio mama. Ah.
Unaona wewe leo unamwacha mama yako.
Sio hivyo, sio hivyo, anakuchanganya, anakuchanganya.
Nyie simwache, si
Wewe.
Hapana, wewe umekataa kusema ukweli.
mnatuacha sisi, nyie mnatuacha sisi.
Umekataa kusema ukweli.
Mimi hiyo swali sasa ilikuwa naingilia vya kwangu, mimi ndo nimeingililia.
Mama ni mama bwana.
Nani akataa mama yake?
Sasa Wizzy Gang afe tu Wizzy Gang.
Nani? Wizzy
Hatutii Wizzy Gang na mama, tunatia Wizzy Gang na Anko Vyuma.
Wizzy Gang na baba.
Na Anko Vyuma.
Na baba tunachanganya.
Anko Vyuma nani kwanza? Anko Vyuma nani?
Na Uncle Vyuma baba.
Anko Vyuma.
Yaani baba yako wewe.
Si huyo location. Wewe mjui Anko Vyuma?
Ah, takuja kunichanganya hapo.
Unaona sasa uko upande
Ako upande wa Wizzy Gang.
Bana, mimi huyo Anko Vyuma kama ndio mama kama ndio baba huko huko.
wa
Mimi simpenda Wizzy Gang.
Unapenda nani sasa?
Simtaki bana.
Mimi unataka nani? Unataka Wizzy Gang mama yako abaki.
Namtaka mama, mimi nataka mama.
Unataka mama?
Yeah.
Kwa hiyo umenikataa Wizzy Gang eti.
Ah, Wizzy Gang ni mjinga tu, ana kitu.
Wizzy Gang nani baba?
Mjinga ana kitu.
Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja. Mimi sijankataa Wizzy Gang na sijankataa Anko Vyuma. Wote ni marafiki zangu. Sasa wewe umenikataa mama yako, unakubali.
Anko Vyuma nani?
Wewe unakataa mama yako. Unakubali Wizzy Gang.
Atakupunguzia mshahara Anko Vyuma.
Anko Vyuma nani?
Atakupunguzia mshahara Anko Vyuma.
Anko Vyuma ndio ule. Ah, ya.
Amemkumbuka sasa.
Mungu wangu.
Haupati chochote pale mwanangu. Yaani wewe umekubali mama yako afe.
Tulia wewe, acha upuuze.
Sasa nani?
Anko Vyuma ndio nani? Ule boss wa Wizzy Gang.
Huyo huyo.
Ndio huyo? Ah, mimi nakubali ule bwana sana.
Ya. Kwa unakataa mama yako.
Mimi bana ule acha wewe.
Unakataa mama yako.
Ule mkali acha.
Mwana kwani unakataa mama yako?
Sijakataa mama lakini ule nakubali.
Achagua mmoja, mama yule bosi yule.
Eh bwana. Sasa ni moja tunachangia watu watatu unajua. Mpuuzi wewe.
Sikia blaza baba.
Neno mwisho kwa mashabiki.
Watu watatu tunachangia sani moja wewe, acha upuuzi.
Ah,
Nakubali huyo jamaa.
Bana, nafikiri mmeenjoy.
brother, neno mwisho kwa mashabiki.
Nilikuwa na blaza hapa, shabiki yangu, ananipenda kazi zangu na mimi pia namkubali, ni blaza yangu. Nimemuita kwa sababu ni mtu ambaye tukikutana sana anaonyesha kunijali. Blaza, na mimi nakujali, afu saluti kwako. Okay, kama unavyotuona sisi ni watu simple sana Wanyaturu. So tunafanya kazi zetu kwa usimple sana na kuwafuatiliwa na wazee na watoto mpaka na wasichana. Tusiseme vijana, vijana watu wabaya. Kwa kitu ambacho nitawaambia ndugu zangu wapenzi, suni Wanyaturu wanafanya kitu kikubwa ambacho kina maandalizi makubwa. Mtaona tu kwenye TV zetu za hapa Kempo. Na kingine msisahau kusubscribe wale mashabiki zangu, sijasema mashabiki wa Anko Vyuma ama wa Wizzy Gang ama wa mama, amna. Msisahau kusubscribe channel ya Alexandra TV na msisahau kusubscribe. Sisi nimefanya mbe kwa sababu oya, ni eti nimefanya.
Amefanya nini?
Ameremba vizuri sana hapo. Yaani
Yaani
Unyama.
unyama mwingi sana.
ya pia msisahau kusubscribe channel yetu ya Wanyaturu Kwaya na msisahau kututakia kifo mafanikio
Yeah. Amecheka, amefurahi.
Unajua jamaa ataniua na raha saa hizi.
Kweli.
Bwana, lakini buku iwepo bwana. Mimi unajua naenda kuoga.
Buku ya nini?
Bwana, hapa wenzangu wanasubiri kule, unajua wanasubiri mimi hapa hivi.
Buku mara 7 ni shilingi ngapi?
Ah, wewe acha zako wewe. Buku mara 7. 7,000 hiyo.
Nani NFT mwanangu wewe imagine wewe mara 7.
Ushaambia cha zako.
Waacha ujinga wewe.
Mara 7, mara 7 ongeza mara 8 ni ngapi? Si ni 7,000.
Unajua mwenyewe hiyo.
7 mara 70 mara ngapi?
Wewe acha zako bwana, mimi sina lonji.
Sasa bro, kitu ambacho tutaongea sana hapa tusionekane ongeaji sana. Si unaona wanakwambiaga hivi, macho makubwa sio tu tunaona mbali. Tumejaliwa macho makubwa afu na urembo. Ya.
Ndo haya. Yatoe kidogo.
Haya. Yeah.
Na ndio maana nimeongea tuna macho makubwa, so tunawapenda sana mashabiki zetu. Salute kwenu. Kifaru Mabulo, King of Comedy, Kempo.
Ah, wewe mkoa.
Oh yeah, asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni, wananiita Mwaga Kisambo. Tumepiga mwingi na Wanyaturu Kwaya.
Sijakuboa.
Sina mambo mengi sana. Nyuma kamera niko na mwanangu Picheni. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.